Yes, bana, siku ya jana mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya makundi kati ya kikosi cha Simba dhidi ya APR kutoka Rwanda, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana 0-0. Timu zilizosonga hatua ya robo fainali kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar zote nane zilifahamika rasmi mara baada ya mchezo kumalizika kwa matokeo ambayo yalitokea, APR pamoja na Simba zote zikisonga hatua ya robo fainali. Lakini na taarifa kuhusu klabu ya Young Africans ni kama wako serious sana kuelekea hatua ya robo fainali, nusu fainali na kama watafika pia fainali, inaonekana wana mpango wa dhati kwa sababu tayari kocha Miguel Gamondi ameshatoa maelekezo kikosi chake kiongezeke, kwa maana wanajeshi waongezeke kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uwe wa kwanza kuzinyaka na kuwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Hatua makundi imekamilishwa michuano ya kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, na hatua ya robo fainali ndiyo ambayo inafuata. Tukishuhudia robo fainali nne ambazo kimsingi zinakwenda kufanyika. Kama hujapata nafasi ya kufahamu kuelekea katika hatua ya robo fainali mambo yako vipi, mimi nakusogezea wakati huu pasi na shaka kupitia VOT Media ujue nini ambacho kinaendelea. Robo fainali zinaanza kushika kasi siku ya kesho, kesho Jumapili. Robo fainali ya kwanza kabisa KVZ kutoka pale Zanzibar wanacheza dhidi ya Mlandege, pia mabingwa watetezi kutoka pale visiwani Zanzibar, kama ambavyo unaitizama ratiba hapo. Mechi ni tarehe 7 ya kesho saa 10 jioni uwanja wa New Amaan Complex. Lakini pia siku ya kesho itapigwa robo fainali ya pili kati ya Young Africans maarufu kama Yanga dhidi ya APR kutoka Rwanda. Young Africans ni ya Tanzania. Kila mtu anafahamu kuhusiana na hilo, na mechi hiyo inafanyika kesho majira ya saa 2 dakika 15 za usiku New Amaan Complex. Kesho kutwa Jumatatu itapigwa robo fainali ya tatu Azam FC kutoka Tanzania dhidi ya Singida Fountain Gate kutoka Tanzania bara anazungumzia. Mechi inapigwa saa 10 dakika 15 jioni uwanja wa New Amaan Complex. Na robo fainali ya mwisho bana ni Simba dhidi ya Jamhuri, Simba Tanzania bara, Jamhuri ya Tanzania visiwani ama Zanzibar kule. Mechi inapigwa Jumatatu saa 2 dakika 15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mshindi wa mechi ya KVZ na Mlandege anacheza nusu fainali na mshindi wa mechi ya Yanga na APR, lakini mshindi wa mechi ya Azam na Singida anacheza nusu fainali na mshindi wa mechi ya Simba dhidi ya Jamhuri. Sasa klabu ya Yanga ni kama wanalitaka kweli kweli kombe la Mapinduzi msimu huu chini ya kocha Miguel Gamondi. Wanaonyesha ile jitihada makusudi ya kwamba wanahitaji kupata ilo kombe. Kwa nini nasema hivyo? Ili mara baada ya kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ameamua kuwaongeza kwenye kikosi ama kuwaita kwenye kikosi nyota wake wa kikosi cha kwanza alikuwa amewapa mapumziko mafupi ikiwemo Khalid Aucho ambaye atapaswa kuingia kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia Pacome ambaye pia alitemwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast anapaswa kuelekea pale visiwani Zanzibar, na beki wa kulia Yao Kouassi. Kwa mujibu wa ripoti, Gamondi amewataka mastaa hao haraka kambini kujiandaa na mechi zijazo za mtoano kuanzia hatua ya robo fainali kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Ongezeko la Khalid Aucho, Pacome pamoja na Yao Kouassi, Yao Yao. Unaiona Yanga ikishindana pengine na kupata ubingwa wa kombe la Mapinduzi ama ushindani ni mkubwa zaidi kutokea kwa wapinzani wao kwa maana ya Simba, lakini pia Azam FC, Singida, KVZ na Mlandege. Endelea kwa sisi ili VOT Media tumechangamka mara zote.
Kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.